Ambao ni wahanga wa hayo makaburi. Kuna kitu ambacho tunatakiwa tuwekane sawa ili kuhakikisha hili jambo linaisha. Sio jambo gumu, ila ni jambo jepesi kama mwekezaji atakuwa anaenda sawa na sisi. Ni vitu simple. Hatuna muda wa kusema si kulaumiana kufanyaje. Mimi nilikuwa na pendekezo moja tu kwa mwekezaji. 200,000 ambayo wewe umeisema, ambayo imesemwa na manispaa, wewe ukasema unaongeza 50, mimi naibariki. Sawa? Lakini 250,000 ambayo naibariki kwa mwekezaji ifanyike kama inavyofanyika kwenye tathmini au valuation ya kwenye nyumba. Kila 250,000 ya kaburi ihesabiwe toka marehemu alipozikwa. Maana yangu ni nini? Kama atakuwa mtu amezikwa mwaka 98, 250,000 kuanzia 98 mpaka 2024, majibu yatakuja, si ndio? Kwa sababu gani? Sisi hatujahitaji ndugu zetu watoke, ila mwekezaji unahitaji ndugu zetu watoke, sio kitu kibaya. Sawa? Pale utaweka container, utaweka sulfur, utaweka nini, tunajua uwekezaji ulivyo. Sawa. Sasa usitumie pawamonga eti kwamba nimeongea na manispaa nikatoa.
Kutokana na nini hicho kiwango kilichosemwa cha mkono wa pole. Watu Kurasini wamehamishwa na watu tumetawanyika, tunatoka sehemu mbalimbali. Mpaka dakika hii unavyoona tumetumia zaidi hata 300,000, 400,000. Lakini leo hii ikija kwamba mtu anapewa 200,000, bora toka mwanzo ilipotolewa taarifa ulikuwa mkutano kama huu, watu waambiwe, alimradi usumbufu mwingine usingekuwepo. Na bado inasemekanika inatolewa 200,000, sawa, lakini bado kuna kwenda sijui wapi, watu wakae kwenye vikao, watu nini, bado gharama inazidi. Kwa hiyo tunachoomba, umeona kama wale tuliwaheshimu kuwazika pale, hata sisi tuliokuwa hai tuheshimu usumbufu huu tunaofanya kuja huku kwenda huku, na bado tunaendelea na hili zoezi. Kwa hiyo mwekezaji, wewe kama mwekezaji, guswa na hili jambo, uone kwamba leo tuko hai, lakini tunasumbuka kwa ajili ya wale waliolala pale ambao hawana kauli.
Mapendekezo. Mapendekezo.
Asante kwa mapendekezo. Kwa niaba ya wanakurasini wote, kwa kila kaburi mpewe 200,000, milioni 2, sorry, milioni 2.
Wakazi wa fursa hii tena kuwashukuru ndugu zangu wakazi wa Kurasini juu ya mjadala wetu huu wa eneo letu lile la makaburi ya wapendwa wetu. Mimi nafikiri hili zoezi kwa sisi kama kampuni, kama atatokea mtu mwingine basi tutamruhusu afanye hivyo, lakini sisi kama sisi, baada ya kujadiliana na wenzangu hapa, tunaonekana kwamba tuna option mbili. Moja ni kulitenga lile eneo na kuliacha, mbili ni kuongeza tufike mpaka 300,000.
Meke. Tumekuja hapa leo kwenye kikao cha wananchi, sisi tukiambatana na mwekezaji, lakini tumekuja kama wataalamu ili kuweza kuelezea taratibu zinavyotakiwa kufuatwa wakati wa kuhamisha makaburi. Kwa hiyo tulikuja hapa kueleza kama wataalamu na tukijua kabisa kwamba gharama zote za uhamishaji wa makaburi zitalipwa na mwekezaji. Lakini katika maelezo yetu katika kipengele cha mkono wa pole tukaeleza kwa utaratibu jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya mazoezi mengine na inavyotakiwa, lakini bado tunasema sisi sio wasemaji wa kiasi kitakacholipwa kama mkono wa pole, kwa sababu mwekezaji mwenyewe yupo na pia hayo ni makubaliano baina yao, wanaweza wakaridhia kama anaweza kutoa zaidi au la. Lakini naona wameshindwa kufikia mwafaka kwa sababu watu wamekuwa na mahesabu makubwa, watu wanataka walipwe 200,000 mpaka 2.5 kama fidia ya kaburi. Lakini sisi kama serikali hakunaga fidia ya kaburi. Yaani huwezi kufidia ile maiti iliyokuwepo, kwa sababu hata upewe shilingi ngapi haitarejesha yule mtu, isipokuwa Tunapewa tu kama kifuta, kama mkono wa pole kwa ile disturbance ambayo itatokea wakati wa kuhamisha, kama vile wanakumbusha yale machungu ya watu na vitu kama hivyo. Sisi hatuchukulii kama fidia, kwa sababu fidia tunaanza kuthaminisha eneo labda na gharama, lakini hapo hakuna hiyo thamani yake, haipo hivyo. Lakini hata hivyo tuliwachia wao mwekezaji na wananchi wakubaliane kiasi gani, lakini it seems imeshindikana kwa sababu wao wanataka milioni 2 mpaka 2.5 kwa kaburi, na mwekezaji bajeti yake haijafika huko. Yeye alichosema hapa mwisho kabisa ameongea 250,000 labda mpaka 3. Sasa
Naomba utulivu ili tuweze kusikilizana.